Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Oktoba 19 mwaka 2024 majira ya saa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mnyama Simba Sports Club akiwa mwenyeji dhidi ya watani wao jadi ambao ni Yanga Sports Club. Basi kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kusemwa na meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ameweza kuzungumzia hali ya kikosi cha wachezaji wa Simba. Kwa upande mwingine ameweza kufunguka orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya klabu ya Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi 4 na kutoa sare mchezo mmoja, wakiwa na alama 13 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na watani wao wa jadi ambao ni Yanga Sports Club waliocheza michezo minne wakishinda michezo yote minne wakiwa na alama 12 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini mechi za mwisho Simba na Yanga kutana katika mechi 20 za mwisho, basi Yanga anaongoza kushinda akishinda mechi 8, sare ikiwa ni michezo 8, huku Simba wao wakishinda michezo minne. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, mechi hii itakwenda kuwa ubaya ubwela, kwa sababu wanataka kurudisha heshima yao. Yaani wachezaji wana morali sambamba na benchi la ufundi na viongozi nao pia wamejipanga kurudisha heshima ambayo wameweza kuipoteza kwa watani wao jadi. Lakini mara baada ya AHMED ALLY kuzungumzia hivyo, akaweza kuzungumza orodha ya nyota ambao watakwenda kukosekana kwa sababu mbalimbali. Nyota wa kwanza ambaye Simba itakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa Ayubu Lakred ambaye ameanza program maalum akifanya mazoezi binafsi. Kwa hiyo ndio tunaona kwa upande mwingine golikipa Ayubu Lakred atakwenda kukosekana, lakini mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdulrazak Hamza, center back huyu kitasa kabisa, ambaye ametengeneza pacha nzuri na mchezaji Che Malone Fondoh, na tunaona kocha Fadlu Davids amemwamini mbele ya Inspector Harun, mbele ya Inspector Karabu. Basi kwa upande mwingine atakwenda kukosekana kwa sababu alipata majeraha ya paja akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa mujibu wa AHMED ALLY, mchezaji huyu ameanza mazoezi, lakini ni muda wa kocha sasa kumwangalia sambamba na ripoti kutoka kwa madaktari kama ataweza kutumika katika mechi ya Yanga ama kupumzishwa. Lakini nyota mwingine ni Elie Mpanzu ambaye Simba wamemsajili, lakini nyota huyu tunaona atakosekana kwa sababu alishindwa kusajiliwa katika system ya wachezaji, kwa sababu alisajiliwa ikiwa tayari dirisha kubwa la usajili limefungwa. Lakini hiyo ndiyo orodha ya nyota watatu wa klabu ya soka Simba ambao watakosekana kwa sababu za mbalimbali ikiwemo majeraha sambamba na kukosekana kwa sababu ya kuweza kupata kukuwa na sababu za kukosa vibali vya kucheza. Lakini nyota wengine ambao watakosekana kwa sababu ya kutokuwa katika mpango kazi wa kocha ni Ladack Chasambi, star dogo huyu ambaye anachipukia, lakini bila kumsahau Saleh Karabaka atakwenda kukosekana kwa sababu haipo katika mpango kazi wa kocha, na bila kusahau nyota mwingine ambaye Simba watamkosa ni Valentino Mashaka Mashaka ambaye kwa upande mwingine yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Under 20. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakwenda kukosekana katika mechi dhidi ya Yanga Sports Club.